Yes, the venue of Benjamin Mkapa, uwanja wenye thamani kubwa kuliko vyote hapa Tanzania, ni kwa maana moja ya viwanja vikubwa kwelikweli. 60,000 ni capacity ya uwanja ambayo inaweza ikabebwa. Leo hapa ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambapo tutakwenda kupokea mchezo wa kihistoria kati ya Kino Boys na Simba Sports Club. Ni kwa maana Simba wakiwepo nyumbani wakiwakaribisha KMC kutoka hapo Kinondoni. Msimbazi na Kinondoni hapa kitaumana, nikiwa na maana ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao una historia kubwa kwelikweli. Timu hizi mbili bwana zimecheza michezo 8 toka ambavyo zimeundwa. Ni kwa maana KMC wamecheza michezo 8 na Simba, lakini Simba pia wamecheza michezo 8 na KMC. Lakini katika historia bwana, KMC hawajaipata matokeo ya alama tatu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii hapa historia ambayo imesimama kwa timu hizi hapa mbili. Mwaka 2018 tarehe 19 mwezi wa 12 Simba Sports Club walicheza dhidi ya KMC wakiwepo hapa hapa Benjamin Mkapa, walishinda magoli 2-1. Lakini mwaka 2019 Simba walicheza pia na kikosi cha KMC, hapa ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 4, ambapo Simba pia wakaondoka na ushindi wa goli 2-1. 2-1, 2-1, mzunguko ukaisha, ni kana maana msimu ukaisha wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini 2019 hiyo hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 12 Simba alishinda 2-0 dhidi ya KMC, ilikuwa katika dimba la Uhuru karibia kabisa na Benjamin Mkapa. Lakini 2020 tarehe 1 ya mwezi wa 3 Simba pia kaondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC. Msimu ukaisha, Simba kawa ameshinda tena kwa mara ya 4 mfululizo dhidi ya KMC. Lakini pia kukutana tena ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 ambapo Simba Sports Club nao pia kaondoka na goli 1-0, ilikuwa na maana ukawa ni ushindi wao mwingine dhidi ya KMC. 2021 tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa ni 7-7, lakini wekundu wa Msimbazi Simba tena wakaondoka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini 2021 hiyo hiyo tarehe 24 mwezi wa 12 Simba wakaondoka na magoli 4-1 dhidi ya KMC. Mchezo wa mwisho kukutana ilikuwa ni 3-1 hapa hapa Stadio de Benjamin Mkapa. Simba kuondoka na ushindi wa magoli 3 tarehe 19 ya mwezi wa 6. Hiyo ni historia ambayo imesimama kwa KMC dhidi ya Simba, nikiwa na maana hawa wawili kila mtu ana historia kubwa kwa mwenzake, lakini KMC amekuwa ni kibonde sana pale ambapo anakutana na Simba Sports Club. Hapa nyasi zitaumia, hapa historia itaandikwa. Ikumbukwe Simba mchezo wao kwanza wanakwenda kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara bila kocha wao mkuu Zoran Maki ambaye siku ya jana ameondoka ndani ya kikosi hicho. Anakwenda kusimama Man Caretaker. Huyu bwana ni Selemani Matola, mtoto wa kizawa, mtoto wa nyumbani, anakwenda kusimama tena kwenye benchi la ufundi la Simba. Kwa mara ya kwanza Simba msimu huu mchezo wao wa tatu wanakwenda kucheza bila kocha mkuu, ikiwa na maana anasimama caretaker Selemani Matola. Historia nyingine ambayo anakwenda kuandika siku ya leo. Leo hapa bwana, wachezaji wengi walikuwa wanataja kwamba huenda wakaondoka Simba Sports Club. Leo inawezekana wakaenda kucheza kwa mara ya kwanza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wapi Victor Patrick Akpan? Wapi mchezaji ambaye alitoka Kagera Sugar kujiunga na Simba, Nasoro Kapama ambaye alikuwa nchecheme nchecheme kwa Zoran Maki. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji wa Bona TV. Unakumbuka ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa misimu minne iliyopita ukiachana na wajana, Simba ndo alikuwa anatoa vikombe. Huu msimu wanasema wao wana jambo lao, wapo katika nafasi ya pili, utofauti wa alama moja tu na aliyepo katika kilele ni kwa maana Young Africans. Alama moja ambayo ameichukua jana imemfanya aende kusimama kwenye kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kingine usichokijua bwana, Simba Sports Club ndo club pekee ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo imefunga magoli mengi na kutokuruhusu wavu wake kuguswa, nikiwa na maana magolikipa wao hawajaruhusu goli lolote katika nyavu zao kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii ni ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ni mnyama Simba wanacheza dhidi ya Kina Boys ambao wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na alama yao moja, huku wakiwa na asi moja ya goli, nikiwa na maana ni sawa sawa, hawana goli lolote kwenye goal difference. Mimi ni James Ebo, mwenzangu ni Director Alon. Hii ni Bona TV, lakini hapa ni Stadio de Benjamin Mkapa. Shughuli mbalimbali zinaendelea, lakini pia mashabiki nao pia wanajiongea taratibu kwanza kuingia hapa. Kitapigika kweli kweli ligi kuu soka Tanzania bara. Bona TV tushatia kambi hapa. Cha msingi zaidi wewe ni kufuatilia yale ambayo yatakuwa yanajiri ndani na nje ya uwanja. Hayo yote utapata ndani ya Bona TV. Subscribe channel yetu katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia pitia katika Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV. Golden Boy nyuma ya kamera, Director Alon. Kwa heri.